Wengi hawakutarajia, lakini ndivyo ilivyokuwa baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Kaskazini anayemaliza muda wake Godbless Lema kusema hatogombea tena kiti hicho katika uchaguzi ujao kanda hiyo utakaofanyika Julai. Lema aliyechaguliwa wenyekiti Kanda ya Kaskazini mwaka 2019 alitoa msimamo huo jana kupitia akaunti yake ya mtandao wa X, zamani Twitter, huku akitaja sababu za kufikia uamuzi huo. Hata hivyo, msimamo huo wa Lema umepokewa kwa hisia tofauti na makada wa Chadema Kanda ya Kaskazini, wakisema wameshtushwa na uamuzi huo, huku wengine wakisema wanaheshimu uamuzi wake. Jana katika akaunti yake X, Lema aliandika, "Kwa ajili ya ustawi wa chama changu na uimara wake katika kujenga misingi bora na umuhimu hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijijini na vitongoji na uchaguzi mkuu 2025, sitagombea nafasi ya wenyekiti wa kanda mara hii katika uchaguzi unaokuja. Kwa sasa nitafanya wajibu wangu muhimu wa ujenzi wa chama katika kipindi kilichobaki, aliandika Lema ambaye ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Chadema. Msimamo wa Lema umekuja siku moja baada ya juzi aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mchungaji Msigwa kushindwa kutetea kiti chake mbele ya Joseph Mbilinyi maarufu Sugu katika uchaguzi uliofanyika Mei 29, 2024 Makambako mkoani Njombe. Katika uchaguzi huo Sugu alimshinda Mchungaji Msigwa kwa kura 54 dhidi ya 52 alizopata mbunge huyo wa zamani wa Iringa mjini. Baada ya matokeo hayo kutangazwa, Lema alitumia ukurasa wake wa X kuandika, "Nimefurahi niliposikiliza hotuba yako Msigwa baada ya uchaguzi wa kanda ya Nyasa kumalizika. Umesema thamani yako sio cheo, what you actually mean. Leadership is not a title, fantastic message. Na pia muhimu zaidi, umesisitiza kuendelea kuwa mwanachama senior wa chama na upo tayari kutumiwa popote kushare nguvu na uzoefu wako, jambo la baraka sana." Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kinondoni Henry Kiwelo alisema ameshtushwa na taarifa hizo, anapanga kuonana na Lema wazungumze kama ataweza kubadili msimamo wake. Wakati Kiwelo akielezea hayo, mwenyekiti wa kamati ya fedha wa kanda ya Kaskazini Gervas Mgonja amesema anaheshimu uamuzi na msimamo wa Lema. Spika wa Bunge la Wananchi wa Chadema Susan Lyimo amesema kila mtu ana uamuzi wake katika siasa na uongozi.